Ni nini? Maana yangu ni kwamba kuna mauti ambayo imefichwa nyuma ya zawadi. Inafichwaje nyuma ya zawadi? Dunia ina makundi ya watu. Hii dunia tunayoishi ina watu hata kumtaja Mungu kwao ni kichefuchefu. Naongea na watu eh? Na kama utataka kugombana nao, wewe mtaje Mungu kwao. Kuna wengine ukitaja Yesu uliposkaa wao wanahama, kwa sababu wanaamisha huyo unamtaja kwao ni shida, hawataki hata kumsikia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini dunia ina kundi la watu ambao wao wanamtaja Yesu, lakini hawajamaanisha kwa Yesu, hawajui uzuri wa Yesu wala hawajui matokeo ya Yesu, lakini wanamtaja Yesu asubuhi, mchana, jioni, na hawa nao hawawezi kuachwa. Bwana apewe sifa. Hawa ni bora wasimtaje. Amen. Lakini dunia ina kundi la tatu la watu. Kundi la tatu la watu wao wapo tu, yaani ukimtaja sawa, usipomtaja sawa, kuna nguvu za Mungu sawa, kama hazipo sawa, wao wanaishi tu. Litakalowatokea kesho lolote ndilo hilo hilo lililopangwa. Kama kuna hasara, hasara kubwa duniani ni kuwa kundi la tatu la kuamini ya kuwa mambo yanatokea kulingana na nature inavyotaka. Hilo ni jambo la hasara sana. Mambo hayatokei kwa sababu nature inataka yatokee. Mambo kuna watu wanayasababisha yatokee. Amen, amen. Wewe ni shahidi, nikupe mfano mdogo, ni shahidi. Unasikia mtu mmoja aliyeendelea kule kwenye mataifa ya nje anasema korona ijayo ya wakati huu itakuwa kali kuliko ya mwanzo. Kusema ina maana una pray kwamba iwe kali kuliko ya mwanzo? Ina maana umejuaje? Ina maana kama umejua tatizo kabla halijatokea, tuna mambo mawili ya kujiuliza, na kama ukawa ni mwasisi wa tatizo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe.